Zinahesabika. Mchungaji aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika. Mtu ambaye ni kiongozi wa serikali siku zake za kuishi zinahesabika. Hata mkulima wa shambani siku zake za kuishi zinahesabika. Mtu mmoja amini aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Taanza kuelewa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Yaani Mungu habagui unakaa mkoa gani, haangalii elimu yako, haangalii historia yako, lakini Mungu wetu anawapa watu uhai wote, huonyeshea mvua wema na wasio wema, huwapa uhai wale walio dhaifu na walio na haki. Mtu mmoja aseme amina. Anza kuelewa kwamba maisha yetu ni ya muda mfupi, lakini tunatakiwa tuishi kwenye kusudi la kimungu, kwa sababu hata leo hii umeondoka, utakuwa mgeni wa nani? Unajua nyinyi wa mama mwezi mkanielewa. Una watoto hapa, baba Yoyo amesha kuzalisha. Hapa baba Yoyo kaweka shangazi, kaweka mamake, kaweka nani. Na nyinyi Wamasai mko vizuri kuzaa. Uzazi wenu hausumbuagi. Ukikuta Mmasai hapati watoto azaizai, huyo tunatakiwa leo tumuombee azae mapacha. Wamasai wanazaa vizuri. Tena hawaendage hata hospitalini. Au huku Masai huku mnaenda hospitalini. Mnazaa vizuri. Ila angalia sasa, umeshapata watoto hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vuta picha, leo hii umekufa wewe. Watoto wako wanabaki na nani? Hawatapata mama ambaye anaweza akafanana na wewe. Asikudanganye mtu, hata uwe na mama mkwe, uwe na mama wa kambo, uwe na mama wa kufikie, hawezi kuchukua nafasi ya mama yako mzazi. Ndio maana nawafundisha leo, unapopewa nafasi na Mungu ya kuishi, ishi ndani ya Kristo. Ndio maana hata watoto wako ukiishi ndani ya Kristo itabakia faida, kwa sababu utamlea mtoto katika njia impasayo, naye hata yaacha atakiwa mzee. Kwa utakuwa umetengeneza misingi ambayo hata ukifa kwako haujabebeshwa mzigo zaidi. Watoto wako watabakia kuwa salama.
Ungeamini ungesema amen kwa jina la Yesu.
Yangu mimi mzaa mama ameishi miaka 118 ndo akafa. Bibi yangu aliyenilea baada ya mama kufa ameishi miaka 109 ndo akafa. Mdogo wake na babu yangu aliishi miaka isiyokuwa na idadi. Anakumbuka tu enzi za mkoloni alikuwa anafanya kazi fulani.
Angalia siku ya kufa kwake. Bibi yangu huyu ilikuwa akifika muda wa kufa, watu wanapewa taarifa kwamba bibi ameshakufa. Alafu watu wanajikusanya pale, wanaanza kulia. Msiba unapamba moto. Kijijini kwetu hatunaga mchele wala wali. Watu wanaanza kuzipika kande zile za nkukuru, yani mahindi yanachanganywa na maharage na njugu, wanaiweka pale kwa ajili ya msiba, na ugali unasongwa. Wakiwa bado makande wanachochea hivi, alafu bibi yangu anapiga chafu, anageuza, safari imegairi. Sema amen. Bibi anarudi, watu wanaanza kushangaa kwa sababu walikuwa wanajua tayari bibi ameshakufa. Bibi amepiga chafya, anarudi. Siku ya kwanza ikawa hivyo. Kwa aliporudi watu wakagawana ile chakula wakala kawaida, maisha yakaendelea. Ikapita mwaka ule, mwaka uliofuata mwingine, bibi tena akawa anaugua vile vile. Alafu baada ya kufa kabisa unampima.
Unajua kijijini si hatuna mochwari. Sisi ni kama mashehe, ukifa safari siku hiyo hiyo. Hakuna kusubiria. Yaani wakikuweka wamekutunza sana kwa sababu hatuna mochwari.
Wakati amekufa mwaka wa pili uliofuata, watu wanapewa taarifa, wanaambiwa tayari tena amekufa. Watu kwa sababu umri wake umeenda sana, kwa hata kwenye msiba wanajivuta tu, wanaenda, wanatembea, wanapata habari nyingine,
amesharudi, amefufuka. Sema amen.
Kwa wanaenda msiba wa pili, wanajua kabisa tayari leo amekufa. Wakafika kwenye msiba wakasema hapana, hapa hatutaweza kupika kwanza, lazima liende lichimbwe shimo kwanza. Alafu likisha chimbwa shimo, wakati wanakuja kufanya ibada hapa, ndo sisi tunaandaa chakula. Awamu hii tunapika ugali, hautachukua muda mrefu, watu tunakula, tunaenda kuweka. Sema amen, amen. Na ni kweli imefika majira wamechimba shimo vizuri, Alafu wako pale wanamsubiria sasa mchungaji wa KKKT aje aabudishe mambo yakae sawa sawa, alafu waende wazike. Watu wako pale, wamama wameendelea kukaa, wanajikusanya wajue namna gani ya kusaidia kusonga ugali. Alafu wanashangaa Nyigembe anapiga chafya anarudi tena kwenye game. Sema amen. Bibi yangu ambaye ndo bibi aliyeolewa na babu ambaye ni mdogo wake sasa. Bibi yangu akaenda, bibi yangu alikuwa hadi kama sinsia. Alipofika akampiga mateke na kwenzi juu. Akamwambia wewe unatusumbua sana, ushakufa kwa nini unarudi rudi? Kila muda unakwenda unarudi kwa sababu gani? Pumzika na sisi tupumzike. Mtu mmoja anasema amina. Angalia vizuri. Amempiga bibi wa watu. Alafu ikatulia. Kuna mtu aelewa aseme amen. Mtu wa pili aelewa aseme amen. Mtu wa tatu aelewa aseme amen. Mtu wa nne aseme amen. Mtu wa tano aseme amen. Mtu wa sita aseme amen. Wakati Nyigembe amerudi kwenye game sasa, amefufuka. Bibi akamgombeza akampiga makwenzi, lakini Nyigembe akawa mpole kwenye kakitanda kale kakamba, akatulia pale, maisha yanaendelea. Ningekuwa mimi ni wewe ningesema amina hata kama siambiwi. Lakini sasa wakati Nyigembe anainuka, tukaendelea na taratibu tu, watu wakasambaa. Ukumbuke na shimo limeshachimbwa. Kuna mtu aelewa aseme amen. Kuna mtu aelewa aseme amen. Kuna mtu aelewa aseme amen. Ikapita muda mrefu, hata shimo lenyewe lilishafukiwa sasa, aliko shimo tena. Alafu Nyigembe kaje kamtokea. Siku hiyo nilikuwepo mwenyewe. Nyigembe akaanza kutoka makamasi ambayo yanatoka kama dawa ya meno. Unavyobonyeza hivi ndo makamasi yanatoka, yanashuka, yanashuka, yanashuka. Alafu muda huo akawa anakata kama roho anakata. Kwa bahati iliyo nzuri na mbaya, akaja bibi mwingine ambaye ni wa jirani, anaitwa Nyisola. Nyisola alipofika pale kwa bibi Nyigembe, akaenda akamtoa kaushanga kadogodogo keusi, kalikuwa kana shanga nyeusi na za njano, yani zimefungwa shanga nyeusi na za njano nyembamba sana, ziko kwenye mkono. Alipomfungua akaenda akaweka kile kishanga kwenye shubaka. Yani shubaka sisi kwenye ukuta tunachonga hivi kama umbo namba 3, ndio tunahifadhi vitu pale. Sema amen. Kwa akaenda akaweka pale. Alipomnyang'anya ile shanga, Nyigembe akawa amekufa. Alafu akarudi pale akawaambia sasa hivi hawezi kurudi tena, kwa sababu kitu ambacho tulipewa toka utotoni mimi nimekifungua, amekiondosha. Sema amina. Na ni kweli wakakaa, hawakutaka watu kuchimba shimo, maana wameshajua mchezo wa Nyigembe. Wamekaa wanasubiria, hawataki kupika, wanajua Nyigembe atarudi. Inafika mpaka saa 10 Nyigembe hajarudi, ikafika saa 11 Nyigembe hajarudi, mpaka saa 12 Nyigembe hajarudi. Wakaona giza linaingia, wakajua haya mambo ni very serious. Wakaenda wakachimba shimo, japokuwa sio refu, lakini wakamuweka Nyigembe. Nisikilize nikwambie, hata wachawi watazikwa, hata wanaoamini miungu watazikwa, hata wale ambao ni waganga wa kienyeji watazikwa, hata waliomeza hirizi watazikwa, hata waliochanja chale migongo mizima watazikwa. Maana Biblia imesema kuishi ni Kristo, ni kufa ni faida. Mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke lazima afe. Ungeamini ungesema amina.
Watoto wangu wanamjua huyu niliwaonyesha, anaitwa Ndagula, tulikuwa huko Singida. Yule kijana kalikuwa kamekomaa sana. Unajua mimi ni mwembamba, kenye kamekomaa ila kamedumaa. Kamekomaa. Nikaomba mechi ya kugombana kwa sababu kalikuwa kananisumbua. Nikaomba na refari alikuwa binamu yangu. Binamu akasema sasa mnatakiwa mgombane, kwa sababu tunapogombana hatuna ugomvi. Sema amina. Yaani hatujagombana hata kidogo, hatuna ugomvi, ila inabidi tugombane kwa sababu mimi najua ninachokiamini. Sema amina. Kwa sasa ili tuchochee hasira tugombane, inabidi tusimame hapa na mwingine asimame hapa. Sema amina. Kwa hiyo kinachofanyika, binamu ndo refari, anakata mti anakuwekea kichwani na huyo anamwekea hivi kichwani. Kwa hiyo atakayetupa hivi amemtukania mwenzie mama yake. Kwa hiyo nikiwekewa hivi na yeye akiwekewa hivi, mimi kwa hasira ya haraka ili niwahi kumtukana mama yake, akiwekea kabla hata haijafika na hiyo.
Sema amina. Nalitikisa kwanza,
nataka piga mtu. Si ungesema amina basi?
Si ungesema amina na mimi nibarikiwe.
Nikawekewa ya kwanza, nikaipanchi ikaanguka pembeni. Alafu naye akawekewa akatikisa, kwa sababu ana uhakika atanipiga. Na mimi na uhakika niko na nyigembe, sema amina. Nikatikisa. Alafu kilichokuwa kinafuata kingine, mkiwa sasa mmekaa distance, kwa hiyo inabidi yule ambaye refari anakuja anamshika mmoja hivi, unashikwa kinguo hivi tu. Yaani wewe ndo unatakiwa useme. Ukibakia hapa inamaanisha umeogopa. Kwa hiyo unajivuta kujitoa kwenye ile shati. Kwa aliponishika tu binamu hivi, hata kabla hajashika, nikamwambia niachie. Hiyo niachie ndo naenda hivyo. Sema amina. Nikafika mpaka pale, alafu nikakumbuka staili moja kwa sababu nimeshafika kwenye uwanja wa vita, sema amina. Nikarudi nyuma kwanza hatua kama 18 kwa sababu mimi nilitoka mjini na kipindi kile nilimuona Bruce Lee, sema amina. Bruce Lee ndo alikuwa anampiga Chuck Norris, ninaona kwa macho yangu kwenye KTV, sema amina. Kwa nilichokifanya sasa, nikaanza kuondoka kama vile Bruce Lee alivyokuwa anamalizia Chuck Norris. Kwa lazima mwishoni kwa anamalizia hivi. Here. Sema amina. Kwa nikaanza sasa, wakati nakuja ndo najiona mimi Bruce Lee sasa. Here. Nilivyofika pale Ndagura akanipiga kichwani kwenzi, nikaisikia inanukia, nikarudi nyuma, nikajitia nguvu kama Bruce Lee, nikarudi awamu nyingine, nikasema hiya. Nilivyofika Ndagura akanipiga ya kichwa, nikasikia harufu ya damu mbichi inanukia, nikarudi mwenyewe nyuma. Niliporudi awamu ya tatu, nikaanza tena hiya. Mama. Chapia Yesu makofi mazuri. Mtu mmoja aseme amina. Ndagura alinichapa ngumi mbili, hata ile bangili ya bibi yangu sikujua ina kazi gani. Kuna mtu angesema amina. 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 Oh, mtu mmoja aseme amina. Nisikie vizuri. Ile bangili hata sijuagi niliachaga wapi. Alafu ningekuwa nayo nyinyi. Yaani hapa tungetoa nani hapa? Tungetoa pendekezo mnichangie wote. Yaani tunaacha ibada inakuwa ibada ya kuchangiana. Na nichangia wote kwanza tunapigana. Sema amina. Ashukuriwe Yesu aise. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo Nyigembe ameishia pale, na mimi najua hapa kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Najua kabisa kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Na ndio maana nakuhakikishia ya mambo nayoongea, maisha ya mwanadamu yachanua kama vile maua. Na muda wote mwanadamu yeyote unayemwona hapa ni mzuri akiwa hai. Unajua mwanadamu akifa, hata kama unampenda huwezi ukamkaribia tena. Hauwezi ukakaa naye tena. Hauwezi ukamfurahia uzuri wake tena. Hata upakwe makeup siku ya kufa, makeup huwa inadunda. Yaani dakika 5 tu inachuja na maji maji. Huyu binti alikuwa anaitwa Josephina. Alikuwa ananipenda kuliko kawaida. Yaani unajua binti anakuletea sadaka ya mayai. Mayai yanakuwa yamejaa ndoo. Ndoo imejaa mayai. Hivi unajua ndoo hiyo? Ndoo imejaa mayai. Afu unaambia baba jitahidi ule ndani ya siku 2 wewe umemaliza nikuletee nyingine. Kila unapomaliza ibada unaletewa kuku mzima amekaangwa. Unadhani utaomba maombi gani kama kuku amekaangwa? Si Kiingereza tu. Thank you Lord, thank you for your cuckoos. Mambo yanaenda hivyo, sema amina. Nikitaka kwenda mahali popote anatuma bodaboda inakuja. Angalia vizuri. Siku hiyo nilikuwa nahubiri, tuko na mkutano mkesha wa makanisa mbalimbali. Mungu akaniambia waambie kuna mtu kati yenu anatakiwa afe ndani ya hizi siku 2. Nikasimama. Tuko makanisa kama 4.
Nikamwambia jamani, kuna mtu anakufa ndani ya siku 2. Nikarudia, sijui ni wewe au ni mimi. Nikaendelea kuhubiri, ile sauti kanirudia. Nikamwambia tena, jamani, kuna mtu anakufa ndani ya siku 2, sijui ni wewe au ni mimi. Nikaendelea, nikamaliza. Ila siku ile na wakati naongea, Josephina wangu alikuwa amenitumia pikipiki nifate nyumbani, niende kwenye mkesha. Kwa hiyo tukabebwa mimi na mke wangu. Tunafika pale nikakuta Josephina akasema, baba usiingie kwanza kanisani. Kabla ya kuingia kanisani niambie. Josephina ameandaa kuku hawa wawili. Kuku mmoja wa mama, kuku mmoja wa baba. Wa baba ameachwa na shingo yake, wa mama hana shingo. Nikajua kweli mimi ni kichwa cha familia. Unajua unakula kuku huku nasikia kunena. Mungu awape Roho Mtakatifu. Ukiwa unakula kuku amewekwa vizuri viungo, alafu na Roho Mtakatifu, maneno yote yanakuja ni rika rabaso taya te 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 kasataya. Mfupa ukigoma kutafunika unasikia te te sha te kantantantaya te. Yaani mfupa wenyewe unavunjika taratibu. Sema amen. Hivi yuko mtu hapa anampenda Yesu aseme amina?
Yuko mtu anampenda Yesu hapa aseme amina?
Angalia vizuri sasa. Si nimeondoka hapo. Imefika zangu, tumekula na mama tukaingia, ndo yale mahubiri sasa ya mtu anakufa. Mimi nikachukulia kawaida na hubiri, nikaongea. Tulipomaliza mkesha ilikuwa Ijumaa. Inamaanisha mkesha mpaka asubuhi, tunaamkia Jumamosi. Tumetoka kwenye mkesha, mimi narudi nyumbani. Josephina akawa anasema, baba, ninaumwa tumbo sio kawaida. Tumbo langu linauma baba, njoo niombee baba. Njoo niombee baba. Kwa ananungunika anasema tumbo linauma. Mimi nikajua labda anadeka kwa sababu nakulaga kuku wake. Unajua kuna mshirika mwingine akiwa anakupa vitu anataka kuendesha hata saa 8 umfuate. Sasa mimi akili hizo waga sina. Yaani Mungu kinipa sadaka sikufati. Sema amina. Kwa akawa ananiambia baba, nimemtuma bodaboda aje. Na kweli bodaboda kaja pale akanichukua. Nikaenda nikafika pale nikamkuta yuko pale chini anagaragara, nikamwangalia mazingira yake alikuwa rafiki sana, nikamwacha nikaondoka. Tukaamka si Jumamosi hiyo. Jumapili sasa nikawaambia jamani, mzee wa kanisa na mama mchungaji na wengine wakasema sisi tunaenda kumuona Josephine. Anasema anaumwa sana tumbo. Wakaondoka. Wakafika kule, mimi nilikuwa nimealikwa kwenye kanisa la TAG mkutano wa jioni. Kwa hiyo nimefika pale ndo nataka nisimame nianze kuhubiri. Wananipigia simu wananiambia mwanao anataka uje. Fanya uje. Nikamwambia jamani, mimi nimekuja kwenye huduma. Baba fanya uje tu hata kwa dakika 5 umchungulie tu umsikie. Nikaondoka, nikaenda nikapanda pikipiki. Ikanikimbiza maana sio mbali sana. Nilipofika nikamwona Josephina yuko hapa. Aliponiona, na siku hiyo nilikuwa nimevaa suti nyekundu, watu wa Mungu. Suti nyekundu na chini nyekundu, alafu viatu havina socks, yani kiblazameni. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa nikifika pale, kwa sababu Josephina ndo alikuwa anatembea kusema baba umependeza. Kwa hiyo nilikuwa najua tu hapa nikitokezea leo akiona hii nyekundu hii lazima aseme baba umependeza. Kwa hiyo nilivyoingia nikaingia na miondoko yangu ya kichungaji. Kwani kuna ubaya ukitembea hivi si wachawi wanaogopa? Sema amina. Kasogea, wakati nasogea Josephina akaniambia baba, baba. Nikamwambia ngojeni. Nikaenda kumuuliza ndugu yake alikuwa pale kama pale hivi. Nitaka nimuulize kwamba amempeleka hospitalini wamesemaje. Naenda pale kuongea naye, akaniambia huyu bwana anajidekeza sana sana sana, akikuona wewe ndo anadeka sana, sijui nini nini, akaongea maneno mengi sana. Nikamwambia hospitalini umempeleka? Akasema utampelekaje, anajidekeza tu anagaragara muda wote. Mimi nikatoka pale. Yaani natoka pale kama kwenye pipa pale ndo narudi hapa kwa Josephina. Nilipofika kwa Josephina nikamkuta Josephina analishwa na mama mchungaji ndizi. Alafu sauti ikaniambia ameshakufa. Nimekuta Josephina akiwa na ndizi imening'inia hapa. Mama mchungaji anamwambia kula basi na wewe. Alafu mimi nikatoka nikaenda nje, nilimkuta mama mmoja simjui simfahamu. Nikamwambia mama niazime gari yako. Yule mama alinipa gari hanijui na hajui kama najua kuendesha. Akaniambia chukua. Nilipoenda kumbeba tu pale namtoa, yani natoka naye nje. Sauti inaniambia amekufa. Yani nilipofika hospitalini wanamuingiza mochwari. Kuna mtu anaelewa sema amen? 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 Nafika pale Josephina anaingizwa mochwari, anatakiwa apelekwe hospitali moja inaitwa Kisarawe.
Mimi ndo mchungaji wake, natakiwa niende huko, na yeye alikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwao akawa hivyo. Lakini nakuja kuwapigia simu mama zake, wananiambia mchungaji, sisi tunakuomba sana, tusaidie tu baba, angalia sehemu yoyote huko huko, mzike huko huko, lakini tusaidie, kuna dadake atakuja na shela lake la harusi, basi utatumia hilo kumzika naye. Amekuwa hayo tena. Kwa haya mayai ndo malipo yake hayo. Amina, amina. Kipindi cho Mungu amenipa nilikuwa na 1,800,000. Ndo nataka nijenge ofisi ya kanisa. Yaani na kanisa ndio linaanza la mabati. Kwa nataka nijenge ka ofisi na mimi napumzika. Wakati huo ndo mtu amekufa. Kwa mimi nilichofanya nikaenda nikatafuta Noa. Nikauliza Noa shilingi ngapi? Wakaniambia paka Mwanza wilaya ya Magu ni 1,500,000. Nikanunua na jeneza, nikachukua na 1,500,000 nikampeleka nyumbani. Hapo kuna vitu viwili nimekufundisha kwa mkupuo. Kila unachopanda ndicho unachovuna. Yeye alinipa mayai, mimi nikamrudisha nyumbani kwa Noa. Hiyo haikataliwi. Yaani mtu yeyote kufa niko, yani haikwepeki. Hata kama una sura ya kuhuzunisha. Kufa unakufa. Kufa ninakufa. Kufa unakufa. Yaani wewe huwezi ukanielewa, utadedi. Amen. Bora tu nielewe utadedi, bora udedi kwa Yesu. Amina, amina. Maana ukifa kwa Yesu kuna raha yake. Ujue Yesu anaweza wote. Unaweza ukawa umekufa uko pale. Yaani hata funza wenyewe wanakuogopa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Funza wanakuogopa.
Amina.
Wewe ukitaka kuniamini kifo kibaya, kufa huku umelewa bia. Kwanza bia yenyewe inabadilikaga inakuwa funza. Watakupitia kwenye pua mpaka mwenyewe utashtuka. Mimi nawapenda Waislamu, wanakuambia ukisha kufa kuna nyoka linakuja. Lichatu hilo linakuja. Wewe uko kwenye kaburi. Alafu lile lichatu linakuja linapanua mdomo, linakumeza. Waislamu wako fire sana. Yaani wale watu waliopiga injili zao mpaka mwenyewe wanasema ila ilahi wa inna ilaihi rajiun. Unapigwa na chatu, alafu chatu anafika hapa, anaishia hapa, anakuachia shingo tu ili wewe unaangalia mazingira. Amina, amina. Waislamu kiboko sana. Ikifika hapa nachanganya injili zote ili unielewe. Mi baba yangu ni shehe. Kwa hiyo ikifika hapa chatu anaganda siku 39. Siku ya 40 shingo yako inaoza inakatika. Ndio ile wanasemaga leo siku yake ya 40, inamaanisha ndio imekatika shingo. Ila Waislamu ninachowapendea wengine wanakuambia ukiwa ni mtu yaswihi, yani mtu ambaye unafanya mema, umeenda vizuri, ukafa leo hii, kama ni mwanaume, yani saa hiyo hiyo unaenda unakabidhiwa wanawake mashallah wenye shepu hiyo. Yani wenyewe wanachoangalia sio upewe kimbaumbau uongozane naye mbinguni wa nini? Yani kule kwenye mbingu yao ya Waislamu tunashawishika kwenda, wapendwa. Yani tunashawishika, hata Pastor Chazi anashawishika kwa sababu unaambiwa unapewa mwanamke mashallah. Amina, amina. Sasa mbingu hiyo sisi hatuitaki.
Hata Paulo anashawishika.
Paulo, Pastor Paulo, hiyo mbingu sisi tunaitaka. Unapewa, alafu wenyewe wanakunogesha kwa sababu mmoja anaweza akapungua muda wote. Wanakuambia unapewa wao wanne. Mwingine anakaa bega la huku, anakugusa ndevu za huku. Ulipata shida duniani, acha tukufanyie massage. Unajua huko mbinguni unafanyiwa massage. Unaguswa guswa hivi. Ai, muda gani upate wewe kumwabudu Mungu? Ai, unashikwa huku, unashikwa huku. Sasa kwa nini nimekwambia Waislamu? Ninataka tu nikuonyeshe baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Kumbe hata Waislamu wanaamini ukisha kufa tu unawaletea walimbwende wanne. Tena kabla hujafika kwenye mlango wao mmoja kakushikia kiuno. Karibu. Sijui hata kwa Wapemba mimi sijui. Sasa jiangalieni na nyinyi. Ni heri mmeokoka. Ukiokoka Kule sisi hatunufaiki kwa sababu ya nini? Ya shape. Sisi tunaenda mpaka vimbaumbau kwa Yesu. Amen. Kama ikiwa kwa shape inamaanisha wewe Muislamu akifa wewe uendi kumfariji. Kwa shape ipi? Kwa shape gani? Ila sisi kwa Yesu, Biblia inasema nikaona wadogo kwa wakubwa, wazee kwa watoto, wote wakisimama mbele ya hukumu ya haki.
Kumbe kwa Yesu sisi sote ni kitu kimoja. Ungebarikiwa ungesema amina.
Tutakufa tu siku moja. Siku moja utakuja kuniamini ninachokwambia. Ukiwa unakufa kuna picha unaiona. Yaani kuna picha unaiona. Yaani ukiwa unakufa tu, ukiwa unakata moto hivi, unaweza ukaona unaona bibi yako anakuja. Yaani ni heri kufa kwako unapokata moto umuone Pastor Mbasha anatokea. Yaani una heri kuliko kumuona bibi yako. Yaani ukimwona bibi yako safari kwa hela magengeni. Ukimwona Pastor Mbasha ni mbingu ya Bwana.
Ukimwona Makurata ni mbingu ya Bwana. Ungeamini ungesema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Maisha ya mwanadamu mafupi sana. Maisha yako hivi. Palikuwa na baba mmoja na mke wake, wamefunga ndoa ya kanisani, wanapendana, lakini wako kwenye ndoa wakaja wakaanza kupishana, wakaanza kugombana sana. Katika ugomvi waliokuwa nao, mwanaume akawa amekorofishana na mke wake kwa sababu ya mambo ya mama mkwe. Mama mkwe ndiye aliyekuwa mtu yuko kinyume na familia yao. Kwa mwanamke alipokuwa akimwambia mume wake, alikuwa anaona kama anamsema mume wake. Kwa hiyo ikabidi akasirike. Wakati amemkasirikia huyu mwanamume, sasa ikafika kipindi wanalala kitandani usiku. Sasa wanalala kitandani, wanalala mzungu wa nne. Amen, amen. Wanalala mzungu wa nne. Mzungu wa nne maana yake huyu anageukia huku na huyu anageukia huku. Mzungu wa nne ili inoge sana, msilale mmenyooka. Unalala umejikunja kidogo. Hiyo ndio inaitwa mzungu wa nne. Sema amina. Ukinogewa kabisa unaweza ukaweka na nne huko huko ulikogeukia. Inamaanisha ya kwako yanakutoshelezea. Kuna mtu anaelewa? Sema amen. Jamani, mliolewa mnalalaga hivyo? Msilale hivyo, sio vizuri sana. Nyie laleni Mwafrika watatu. Maana yake mnarudi hivi. Sema amen. Sasa huyu baba alipokuwa amelala usiku, mume wake akawa amenuna, amegeukia upande wa pili. Alafu mke wake naye amekuja amelala upande huu, amegeukia upande huu. Ila usiku mwanamke akaanza kuota ndoto, mama mkwe amekuja tena, amekuja na watu wengine wawili, alafu akaja akamchoma na kisu kwenye kifua. Yaani anaota ndoto lakini amechomwa kisu kwenye kifua. Kwa alipoona kisu kimeingia kwenye kifua, akashtuka kabisa kwenye ndoto. Alipoinuka akatamani amwambie mume wake, lakini wakati anataka amwambie mume wake akakumbuka wana ugomvi. Kwa akanyamaza, akachuna, akarudi akalala, hata kuomba. Zikapita dakika chache sana, akaanza kusikia mwili wake unanyong'onyea. Yaani kama pressure imeshika mwili wake inashuka kwa kasi ajabu. Kwa akaanza sasa kuhangaika kwa sababu anasikia anapumua kwa tabu, alafu anasikia shida. Kwa anaenda sasa anageuka, anamshika mume wake anamtikisa. Alafu mume wake anamwambia, bwana. Mume wake anasogea pembeni. Kuna mtu anaelewa, sema amen. Akamtikisa tena mara ya pili, anamuita mume wangu, mume wangu. Mume wake akasema hii sauti ni ya mahaba, hii naijua hii, siwezi kukubali. Akageukia upande wa pili.
Kuna mtu aelewa, sema amen.
Mbona mmeniangalia vibaya? Kwani mahaba ni tusi? Maana mnaweza kama mchungaji mbona kavuka mipaka? Mahaba nichukue, mahaba nibembeleze, Amina, amina. Sio kosa, sio dhambi. Hata Yesu ana mahaba tele. Kuna mtu anaelewa, sema amen. Sasa Baba watu aliposikia ile sauti kama inambembeleza hivi, akajua kwamba ni sauti ya mahaba. Akajisogeza pembeni kabisa, ndo akaziba na masikio. Mke wake akamgonga gonga mgongoni, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Akasema, naijua hiyo, tulia. Akajifunika nusu upande, anasikilizia. Mwanamke akatulia kimya. Kichwani wenda mwanaume akasema, pumbavu, ulinichukulia poa eh? Haya sawa. Akaamka asubuhi mapema, akainuka, akachukua kile kishuka, akakiweka pembeni, akashukia miguuni, akaondoka, akafungua mlango, akaoga, akamaliza, akaondoka kazini. Amekaa saa 3, anajua kabisa mke wake anakatabia kakuuliza hela ya nini, ya vitumbua. Saa 3 mke hajauliza. Saa 7 mke wake anaulizaga fungu la dagaa. Saa 7 mke hajauliza. Ikafika saa 8, hata kama ugomvi leo ndo kasusa paka kula, acha nimpigie simu. Kapiga simu ikaita, haijapokelewa. Akapiga simu ikaita, haijapokelewa. Akapiga simu akaita, haijapokelewa. Hata kazi sasa akaikosea amani. Saa 9 akasema mbona huyu hapokei simu? Akatuma message ndefu ndefu, lakini bado haijajibiwa. Akakaa saa 11 akasema, hapana, ngoja niwahi niende nikaangalia, sija kaka ishakusanya mabegi kaenda kwao, mimi nakaa huku. Akaondoka. Anafika pale nyumbani kwao, akakuta mlango alivyorudishia ndivyo ulivyo. Akaenda kule chumbani, alipofika akamkuta mke wake alivyomwacha ndivyo alivyo. Yaani alipokuwa amegeukia ndivyo alivyo, na shuka lake amejifunika kabisa, ndivyo alivyo. Akafika kwa sababu ni mwanaume. Usijue sio wanaume watu tuna mbwembwe, hata kama tuna makosa hatutakagi sikuonekana tuna makosa. Pumbavu. Kafika pale, anaingia bafuni kwanza kiuongo na kweli. Alafu hizo tabia zako ndani zimenichosha. Ukiona vipi kusaja nenda kwenu. Mimi dharau sipendi kwenye nyumba zangu. Hata upumbavu mimi. Kafoka mara kwanza kasikia kimya. Hivi wewe sasa hivi umeshajiona mwanamume humu ndani? Kwa hiyo sasa hivi tunatunishiana misuli. Eh? Alafu tutakuja kukufumua. Piga makofi. Jamaa anafika pale. Asikia hata mtu kumwambia nipige uone. Mtu katulia. Anafika pale ndo anagusa. Mama Chanja. Mama Chanja. Akiangalia. Wewe Mama Chanja, hebu kwa serious bana. Mtu mmoja aseme amen kwa jina la Yesu. Anaangalia Mama Chanja, Mama Chanja hajibizani naye, hana chochote cha kuongea naye. Chanja kaisha cool down. Anaangalia, anashangaa, anagusa, anakuta wabaridi kitambo sana. Alafu reflection ndio ikaja, jana alikuwa ananiita, au kuna kitu kilimzidia. Alafu anakurupuka sasa, anaanza kuita gari haraka haraka, mkimbiza hospitalini. Anafikisha hospitalini kwa kuchanganyika kwake, akaambia ni huyu ameshakufa muda. Tena kilichomuua ilikuwa pressure ya kushuka. Kashakufa muda, yani muda sana. Kumbe ule usiku angemsikiliza mwenzie, angemsaidia. Ila miugomvi ya kipumbavu imesababisha mwenzie kafa. Na nyie mnaogombanaga usiku nyinyi.
Washindi.
Usiku wenzenu waga hatugombanagi. Baba Solomoni, usiku ugomvi tumeshagombana, sikupi kiuno, mgongo. Mungu aliubariki. Na kushikilia hivi ila mdomoni siongei. Kuna mtu aelewa? Sema amen. Sema tena amina. Usiku mchana tunapitana kama tujuani. Tunakuona unatembea. Kuna mtu anaelewa? Sema amen. Anafikisha hospitali, anaambiwa pressure ilishuka, mke wako amekufa. Akalia sana, akajiona ujinga wake, akahesabu ujinga alionao na idadi yake, akajutia makosa usiku kucha, akaona ile siku ilikuwa ni mbaya kwake kwa sababu hakumsikiliza. Akalia kwa uchungu sana.
Sema amen, amen. Sema
ya pale kijana imefika siku wanaenda mzika mke wake, akikumbuka mema na mazuri mke aliyomtendea,
anaona ubaya aliyofanya siku anaitwa na mke wake. Unajua wanawake hawa msiwachukulie hivi watu wa Mungu. Hivi kuna watu hapa mpo na ndoa. Paulo, si unaenda kuoa? Ukioa ukifika kipindi usimchukulie mke wako kana kwamba hata chochote anakuambia usimsikilize. Kuna vitu vya kumsikiliza. Hata kama unajua ni mkorofi, ana mapungufu, ana nini, Mungu akikupa msikilize, mengine mwachie yeye mwenyewe, lakini mengine msikilize.
Kwa akakumbuka mengi mazuri, hata vile mke wake alikuwa anamuomba hela ya dagaa, alikuwa anamuomba hela ya vitunguu. Sasa nani atamuomba tena? Akakumbuka neno moja tu kwamba mama yake ndiye mtu aliyekuwa anamroga mke wake, na mke wake alikuwa anamwambia mara nyingi. Siku ya msiba mama mkwe amekuja sasa, ambaye ndo mkwe amekufa. Alipofika pale, mtoto wake akamuita mama yake, akamuita chumbani, akamwambia mama njoo. Akatoa panga liko pale, akamwambia mama, kama umemua mke wangu ninakukatakata vipande sasa hivi. Akamwambia nakukata vipande kwa sababu ninajua wewe ndio uliyemuua mke wangu. Mama akamwambia mimi ndio nimemuua mke wako, mimi nimekutunza miezi 9 tu sijakuua wewe, nije nimuue yeye kama nani?
Kwa kipi alicho nacho? Kwamba mke wako yeye ndo anakupenda sana wewe kuliko mimi. Hujui kama mimi nilikesha na wewe? Unajua na mama zetu hao wana mikwala. Hujui kama mimi nilikesha na wewe? Nimekusomesha, nimekuhangaikia. Unakumbuka kama ulikuwa unatembea peku wewe? Mwanamke seka kukuta ukiwa na yebo yebo.
Mama akamlisha mikwala ya kutosha.
Sema amina. Alafu mama kwa hasira akasema sasa hata kwenye msiba wako sikai, naondoka. Mama akabeba kifurushi chake cha shangazi kaja. Kaenda nyumbani. Sema amina. Mwanaume ameshika panga, ameshindwa kumkata mama, kaishia kumwambia mama maneno tu. Hakuna hata cha maana. Alafu ikapita muda mrefu kama baada ya maziko, kijana akaamua tena akasema, hapa mtu niliyobaki naye ni mamangu, acha nikarudi kwa mama nikaombe msamaha. Akaenda kwa mama.
Anafika tu nyumbani kwa mama, anamkuta mama amelala, anaumwa. Mama yuko hoi, anaumwa. Mama analia mwenyewe. Kijana anamwambia mama, kwani nini shida? Anamwambia yani ninaumwa mwanangu, ninaumwa ni muda mrefu sana, yani toka siku ile nimetoka kwenye msiba mimi ninaumwa, ninaumwa kweli kweli mwanangu. Akamwambia mama, nakupeleka hospitali mamangu. Kijana anamwaisha mama yake, anampeleka hospitalini, anahangaika muokolee maisha mama. Mama akamwambia subiri mwanangu, kabla hujaenda hospitalini ngojea kwanza tuongee. Akamwambia mwanangu, mimi nataka niongee kama mama yako. Kijana akapiga magoti chini, akamwambia mamangu, kabla hujaongea chochote, najua hata haya magonjwa mimi nimesababisha, naomba kwanza unisamehe mimi mamangu, kwa sababu najua mimi ndio niliyekutukana. Kijana akajua labda mama yangu atakuwa na pressure kwa sababu nilimtishia kisu na nimemtukana, nisije nikamuua kama mke wangu alivyokufa kwa pressure. Akaanza kumwambia mama nisamehe. Anamwambia mama nisamehe, nimeshakosea. Mama akamtazama kijana akaanza kutoka machozi analia. Alipokuwa akilia ndo muda ule sasa mama akamwambia subiri, hayo yote inatosha, na mimi pia naomba unisamehe kabla ya wewe kuongea. Mwanangu, mimi ndio niliofanya makosa. Siku ile ulichokuwa unaongea ni kweli kabisa. Mimi hapa, mimi ndio niliofanya makosa. Mimi tulikuwa na chama cha wachawi, ndio tulikuja kumuua mke wako. Lakini baada ya hapo nilifanya makosa mimi, kwa sababu siku ya msiba kuna masharti niliambiwa niyafanye, ila ulipoleta zile hasira nikakasirika nikaondoka, wale wachawi wakaona sijatimiza jukumu lao. Kwa hiyo hapa nilipo tayari adhabu ya kifo imefika kwao. Mwanangu, naomba unisamee, na mimi mwenyewe muda wote ninaondoka. Mama analia, anaomba msamaha, na kijana anamwambia mama nisamee. Kijana akaingia huzuni, akajua mama labda anachanganyikiwa, anatania. Mama alikufa kwenye mikono ya kijana akiwa pale. Kwa sababu gani? Mama ndiye aliyeua binti, na mama amekosea masharti ya wachawi wenzie. Kuna mtu anaelewa seme amen. Kuna mtu anaelewa seme amen. Kuna mtu anaelewa seme amen.
Kumbe kuna muda mwingine tunaweza tukawa kwenye ndoa zetu. Ndoa ni nzuri, tuna mipango mizuri, tunafanya biashara, tuna kazi, tumejenga nyumba. Ila nataka nikwambie, nyumba hata iwe ya tofali za kuchoma, nyumba hata iwe ya tofali za broko, nyumba hata iwe ni gorofa, nyumba hata iwe ya makuti, yeyote anayekufa hawezi zikwa ndani ya nyumba yake. Atatolewa nje akawekwa kwenye mashimo yaliyochimbwa na wanadamu yasiyofaa. Ni aheri waamini leo ya kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hauwezi ukaiona faida kwa sababu ya nyumba ulionayo, hauwezi ukaiona faida kwa sababu ya mifugo ulionayo. Baada ya kufa ni hukumu. Yesu anasema, mtu mmoja leo aseme amina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza uwezo, natangaza moto, natangaza moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza, kila roho ya uchawi inaondoka kwako, inatoka kwako, inatoka kwako, inatoka kwako kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza inaachia maisha yako, yanawekwa huru, yanafunguliwa, yanawekwa huru, yanafunguliwa, yanawekwa huru, yanafunguliwa. Maagano ya uchawi, maagano ya ukoo, maagano ya familia yanafunguliwa. Funga maisha yako, nyota yako inang'aa, inang'aa, inang'aa. Walichukua nyota, alichukua nyota mjomba wako,